Tumeokolewa ili tuweze kuwa nuru ya ulimwengu.
Ni katika uzinduzi wa ofisi ya mchungaji wa kanisa la FPCT tawi la Kirunduma parish ya Katubuka misheni ya Mwanga, ambapo mchungaji kiongozi wa FPCT misheni ya Mwanga Zakaria Andrew amewataka waumini kujitafakari na kuwa nuru kwa jamii ili kuifanya jamii kuacha mambo maovu, kwani kupitia wokovu wa mtu mmoja watu wengi huokolewa.
Amani, baraka, hata majanga ya hayatakuwepo. Mvua itanyesha kwa wakati. Bwana asifiwe. Kila kitu kitaenda salama tukitawaliwa na ufalme wa Mungu. Uanzie kwako, uwe kwa familia yako, uwe katika jamaa yako, uwe katika mtaa wako, uwe katika mji wako, uwe katika watu wetu, uwe katika viongozi wetu. Omba, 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 unaomba. Kiu inapokuwa ipo, utatamani ufalme wa Mungu utawala, upendo utatawala, amani itatawala kila sehemu. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, amen, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni, amen. Wakati ile hali ya kiu inapokuwepo ndani yetu, na Yesu anatawala, Mungu anatawala, Roho Mtakatifu anatawala ndani yetu, inatusababisha moja kwa moja kuwa na roho ya kuwapenda watu wengine, kuwatendea mambo mema. Tutakuwa na huruma, tutakuwa na upendo kwa watu, tutasaidiana, tutatiana moyo, kwa sababu huo ndio moyo wa Kristo uliomo ndani yetu.
Katika hafla hiyo ya ufunguzi wa ofisi, kwa niaba ya viongozi na waumini wa kanisa hilo, katibu wa kanisa Elihudi Bihulumba amesoma risala kwa mgeni rasmi akionyesha mafanikio, malengo pamoja na changamoto, huku akiainisha baadhi ya mafanikio ikiwa ni ofisi ambayo imezinduliwa rasmi.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 tawi hili la FPCT Kirunduma tumefanikiwa katika mambo mengi kwa kadiri Mungu alivyotuwezesha, na miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na haya yafuatayo. La kwanza, tumefanikiwa kuhubiri Injili ya neno la Mungu katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushuhudia nyumba kwa nyumba, kufanya mikutano ya Injili katika maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Buhanda na maeneo ya Kidagara, na watu wameendelea kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Fanikio la pili, tumefanikiwa kuongezeka kwa idadi ya waumini ukilinganisha na wakati wa kuanzishwa kwa huduma hii mahali hapa. Na mafanikio ya tatu, tumefanikiwa kuboresha kanisa hili ambalo tunaabudia. Na mafanikio ya nne ni kwamba tumefanikiwa kununua sehemu ya vyombo vya muziki ambavyo tunavitumia kwa sasa. Mafanikio ya tano, tumefanikiwa kununua uwanja wa kanisa katika eneo la Kigamboni ili kuanzisha kazi mpya, tukishirikiana na uongozi, tukishirikiana na parishi. Kiwanja hicho kimegharimu jumla ya shilingi milioni 6,500,000. Na mafanikio ya sita, tumefanikiwa kujenga ofisi ya kanisa ambayo leo imetufanya tukusanyike tukiwa na furaha namna hii yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 31,765,400 bila senti.
Hafla hiyo ya ufunguzi wa ofisi ya mchungaji ilihudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini Mheshimiwa Shabani Kirumbe Ngenda, ambaye amesisitiza waumini kutambua kuwa kuna baraka ukimtegemea Mungu, hasa kujitoa katika kufanya kazi ya Mungu.
Nimekuja kushiriki pamoja nanyi katika jambo hili la kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo imefanywa ya kuimarisha nyumba ya Mungu na ofisi ya mchungaji. Kwa hiyo mimi leo sina mengi, isipokuwa ninachotaka kuwatia shime ni kwamba mafundisho yaliyotolewa hapa na Baba Askofu na mimi nimeyachukua, kwamba kila mmoja anaye anayemzidi, na kila hatua unayoiona umefika Hukujifikisha wewe mwenyewe, ni baraka za Mungu. Kwa hiyo hizo baraka za Mungu ulizozipata unatoa kwa Mungu kwa njia mbili: kufanya kazi yake kama hii tunayoiona ya kujenga nyumba yake, lakini pia kusaidia wengine wenye shida miongoni mwa watu wa Mungu.